الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ni tarehe 17 ya mwezi huu mtukufu Shahrullahi al-Muharram mwaka 1448 Hijria, sawa na tarehe 2 ya mwezi wa 7 mwaka 2026 Miladia. يقول العلامة حافظ ابن أحمد الحكمي رحمه الله تعالى في كتابه هذا معارج القبول بشرح سلم الوصول إلى علم الأصول في التوحيد. قال: وقال فطر بن حماد: سألت معتمر بن سليمان فقال: فقلت: يا أبا محمد، إمام لقوم يقول القرآن مخلوق، أصلي خلفه. فقال: ينبغي أن تضرب عنقه. إمام لقوم يقول القرآن مخلوق، أصلي خلفه. فقال: ينبغي أن تضرب عنقه. Anasema Fitr ibn Hammad, nilimuuliza Mu'tamar ibn Suleiman nikamwambia, ya Aba Muhammad, imamu liqaumin yaqul alquranu makhluq, imamu wa watu anawasalisha watu anasema Qur'ani imeumbwa, usalli khalfahu, je ni sali nyuma yake? Anaweza akawa imamu huyo nikasali nyuma yake. Faqala yanbaghi an tadriba unuqah, inatakikana ukate shingo yake huyo, ummalize, asiswalishe huyo. Yambaghi an tadriba unuqah, inatakikana umpige shingo yake, yani umuue. Qala Fitru: wasaltu Hammad ibn Zaid faqultu ya aba Ismail, imamun lana yaqul القرآن مخلوق، أصلي خلفه. قال: صل خلف مسلم أحب إلي. Asema nilimuuliza Hammad ibn Zaid, faqultu, nikamwambia, ya aba Ismail, imamu lana, imamu wetu anatuswalisha, yaqulu alquranu makhluq, anasema Qur'ani imeumbwa, usalli khalfahu, je ni swali nyuma yake? Faqala salli khalfa muslimin, sali nyuma ya Muislamu, ahabbu ilayya, hilo nalipenda sana. Salli khalfa muslimin ahabbu ilayya, kuonesha kwamba huyu sio Muislamu, huyu ambaye anayesema Qur'ani imeumbwa, usisali nyuma yake kwa sababu sio Muislamu. Salli khalfa muslimin, sali nyuma ya Muislamu, ahabbu ilayya, hilo nalipenda. Wasaltu Yazid ibn Zurai' faqultu ya aba Muawiya, imamu liqaumin yaqul alquranu makhluqun, usalli khalfahu. Qala la wala karama. Nilimuuliza saaltu Yazid ibn Zurai', huyo huyo Fitri anasema, na nikamuuliza Yazid ibn Zurai' nikamwambia, ya aba Muawiya, imamun liqaumin, watu imamu anayesalisha watu anasema Qur'ani imeumbwa, ni sali nyuma yake? Qala la, akamwambia hapana, wala karama, wala hakuna karama kwa mtu huyo, sio Muislamu, usisali nyuma yake. Waqala Abdurrahman ibn Mahdi: man za'ama anna Allah lam yukallim Musa yustatabu, fa in taba wa illa duribat unuquhu. Anayedai kwamba Allah hajamsemesha Nabii Musa, yustatabu, atatakiwa atubie kwa madai yake hayo. Anayedai kwamba Allah Lam yukallim Musa, wakati Allah mwenyewe amethibitisha katika Qur'ani, wakallama Allahu Musa taklima. Hasa anayedai kwamba Allah hajamsemesha Nabii Musa, huyu atatakiwa atubie. Fa intaba, akitubia vizuri, akawacha itikadi yake hiyo vizuri, wa illa, vinginevyo akikataa kutubia, dhuribat unuquhu, itakatwa shingo yake auawe. Waqala Murra la ara an astatiba aljahmiya, mimi sionelei kuwataka watubie hawa Jahmiya. La ara an astatiba aljahmiya, sionelei mimi niwatake kutubia hawa Jahmiya. Waqala rahimahullah law kana li min al-amri shay'un laqumtu ala al-jisri fala yamurru bi ahadun min al-jahmiya illa sa'altuhu anil Qur'an. Law kana li min al-amri shay'un, lau ningekuwa nina jambo kwamba mimi ndiyo kiongozi wa watu. Law kana li min al-amri shay'un, lau ningekuwa mimi nina jambo lolote katika utawala, la qumtu ala aljisri, ningesimama juu ya daraja, fala yamurru bi ahadun min aljahmiya, halafu hapiti yoyote katika hawa Jahmiya, illa saaltuhu anil Qur'an, isipokuwa nitamuuliza kuhusu Qur'ani. Fa in qala makhluqun, akisema Qur'ani imeumbwa, dharabtu ra'sahu wa ramaitu bihi fil ma, akisema Qur'ani ni kiumbe, dharabtu ra'sahu, nitakata kichwa chake, wa ramaitu bihi fil ma, na nitamtupa katika maji. Waqala Abu Bakar ibn al-Aswad law anna rajulan jahmiyan mata wa ana warithuhu mastahlaltu an akhudha min mirathihi. Asema Abu Bakar ibn al-Aswad, law anna rajulan jahmiyan, lau mtu ni jahmi, ana itikadi hiyo ya kijahmia kwamba Qur'ani imeumbwa. Lau anna rajulan jahmiyan mata, lau mtu ambaye ni jahmi alifariki, wa ana warithuhu, na mimi namrithi huyo mali yake akifariki, mastahlaltu an akhudha min mirathihi, nisingehalalisha kuchukua katika mirathi yake. Mastahlaltu an akhudha min mirathihi, nisingehalalisha mimi nichukue katika mirathi yake, kwa sababu sio Muislamu. Katika vizuizi vya mirathi ni tofauti ya dini. Aliyekufa ni baba kwa mfano ni kafiri, mtoto ni Muislamu, mtoto huyu hawezi kumrithi baba yake kafiri. Katika vizuizi vya kurithi ni ikhtilafu din, tofauti ya dini baina ya yule mwenye mali na huyu anayerithi. Mtume anasema la yarithu almuslimu alkafira wala alkafiru almuslim, Muislamu hamrithi kafiri na kafiri hamrithi Muislamu. Kwa hiyo mzazi au baba akiwa na mali akafariki, mtoto wake ni Muislamu, mtoto huyu haruhusiwi kurithi mali hiyo ya baba yake kwa sababu ya tofauti ya dini. La yarithu almuslimu alkafira wala alkafiru almuslim, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anasema huyu, lau mtu jami alifariki na mimi namrithi, mastahlaltu an akhudha min mirathihi, nisingehalalisha mimi kuchukua mirathi yake kwa sababu ni kafiri. Huyu jahmi ni kafiri, mimi ni Muislamu. Waqala Abu Yusuf al-Qadhi jiuni bishahidaini yashhadani ala al-Marisi wallahi la amla anna dhahrahu wa batnahu bisiyat yaqulu fi al-Qur'ani yani makhluq, nileteeni mashahidi wawili watakaoshuhudulia juu ya huu Marisi, Bishrul Marisi au al-Marisi, wengine wanasema al-Marisi, Bishrul Marisi.
Nileteeni mashahidi wawili watakaomshuhudilia huyu Bishr al-Marisi. Wallahi la amla anna dhahrahu wa batnahu bisiyat, na hapa kwa Allah nitajaza mgongo wake na tumbo lake kwa viboko. Yaqulu fil Qur'an, huyu anasema kuwa Qur'ani imeumbwa, yani makhluq. Yaqulu fil Qur'an yani makhluq. Huyu Bishr al-Marisi anasema kuwa Qur'ani imeumbwa. Waqala Yazid ibn Harun, hadha Sheikh al-Islam الإمام القدوة أبو خالد السلمي الواسطي الحافظ، ولد سنة 18 بعد المئة، سمع من عاصم الأحول وسليمان التيمي وبهز بن حكيم وغيرهم. وقال ابن المديني: ما رأيت أحفظ من يزيد بن هارون، ما رأيت أحفظ من يزيد بن هارون. وقال يزيد بن هارون: وذكر الجهمية فقال: هم والله زنادقة عليهم لعنة الله. Aliwataja Jahmiya na kusema hao na hapa kwa Allah ni wanafik, alaihim la'natullah, iwashukie laana ya Allah hawa Jahmiya. Waqala Allah Yazid ibn Harun: wallahi alladhi la ilaha illa hu alimul ghaibi wash-shahada man qala alquranu makhluqun fahuwa zindiq. Na hapa kwa Allah ambaye hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, mjuzi wa venye kujificha na vilivyo wazi. Man qala alquranu makhluqun fahuwa zindiq, anayesema Qur'ani imeumbwa huyo ni mnafik. Wasuila ani salati khalfahum, aliulizwa kuhusu kuswali nyuma wa Jahmiya wanaosema Qur'ani imeumbwa, qala la, akasema hakuna kuswali nyuma yao. Waqala Muadh ibn Muadh, man qala alqur'anu makhluqun fahuwa kafir, anayesema Qur'ani imeumbwa huyo ni kafiri. Waqala Shababatu ibn Siwar, ijtamaa ra'yi wa ra'yi Abi Nadhr Hashim ibn al-Qasim wa jama'atin min al-fuqaha anna al-Marisi kafirun jahidun nara an yustataba fa in taba wa illa duribat unuquhu. Asema Shababa, yalikusanyika maoni yangu na maoni ya Abi Nadhr Hashim ibn al-Qasim na pia maoni ya kundi katika maulama wa fiqhi, ala anna al-Marisi kafir, kwamba huyu Bishr al-Marisi ni kafiri, jahidi, ni mwenye kupinga Qur'ani, nara an yustataba, sisi tunaona atakiwe atubie huyu. Fa intaba, akitubia vizuri, wa illa, asipotubia, dhuribat unuquhu, itakatwa shingo yake auawe. Qala Hashim ibn Qasim al-Laythi Abu an-Nadhr al-Baghdadi mashhurun bikunyatihi Abu an-Nadhr, thiqatun thabt, mata sanata 7 ba'da al-200 min al-hijra. Idhan qala Shababa ijtama'a ra'yi wa ra'yi Abi an-Nadhr Hashim ibn al-Qasim wa jama'ati min al-fuqaha anna al-Marisi kafirun jahidun nara an yustatab fa in taba wa illa duribat unuquhu. Wa kana Abu Tuba al-Halabi wa Nu'aym ibn Hammad wa Ibrahim ibn Mahdi yukaffiruna al-Jahmiyya. Alikuwa Abu Tuba al-Halabi na Nu'aym ibn Hammad na Ibrahim ibn Mahdi walikuwa wakiwakufurisha hawa Jahmiya. Abu Tuba al-Halabi huwa Rabi' ibn Nafi' nazilu Tursus, thiqatun hujjatun abid, Mata sanata 41 ba'da al-mi'atayn min al-hijra. Waqala Bishr ibn al-Harith la tujalisuhum wala tukallimuhum wa in maridu fala ta'uduhum wa in matu fala tashhaduhum, msikae nao hawa Jahmiya, msizungumze nao wakiwa wagonjwa, msende kuwaamkua, wakifariki msihudhurie jeneza lao. Kaifa yarji'una wa antum taf'aluna bihim hadha, yani aljahmiya. Vipi wao wanarejea na maneno hayo, halafu ninyi mnawafanyia haya? Msiwafanyie haya, mkenda kuwamkua, mkawasalia, mkawazika, msiwafanyie hayo, yani haulai aljahmiya. Waqala Ibn Abi Maryam man za'ama anna alqur'ana makhluqun fahuwa kafir, anayedai kwamba Qur'ani imeumbwa huyo ni kafiri. Waqala Abu al-Aswad an-Nadhr ibn Abd al-Jabbar al-Qur'anu kalamullah man za'ama annahu makhluqun fahuwa kafir hadha kalamu zanadiqa. Qur'ani ni maneno ya Allah, anayedai kwamba Qur'ani imeumbwa huyo ni kafiri, na haya ni maneno ya wazandiki wanafiki. Haya ya kwamba Qur'ani imeumbwa ni maneno ya wanafiki. Waqala Abbad ibn al-Awwam kallamtu Bishran al-Marisi wa ashabah fara'aytu akhira kalamihim yantahi an yaqulu laysa fi as-samai shay. Nilimzungumzia Bishran al-Marisi na wafuasi wake, faraaitu akhira kalamihim, nikaona mwisho wa maneno yao, yantahi an yaqulu, wanamalizia kusema laysa fi samai shay'un, mbinguni hakuna mola yoyote. Laysa fi samai shay'un, maneno yao hayo yanamalizia hivyo. Maneno yao yote haya ya kupinga majina ya Allah, ya kupinga sifa za Allah, ya kusema Qur'ani imeumbwa, hatimaye wanasema laisa fi samai shay'un, mbinguni hakuna Allah, hakuna kitu chochote. Ndio mwisho wa itikadi zao potofu hizo za kupinga majina ya Allah na kupinga sifa za Allah. Wanasema hivyo, laisa fi samai shay'un. Qala hadha akhrajahu Abdullah ibn al-Imam Ahmad fi sunna, lakin bisanadin dha'if. Wa qala Amr ibn al-Rabi' ibn Tariq al-Qur'anu kalamu Allah man za'ama annahu makhluqun fahuwa kafir. Qur'an ni maneno ya Allah, anayedai kwamba Qur'ani imeumbwa ni kafiri. Waqala Harunu amirul mu'minin balaghani anna Bishr al-Marisi yaz'umu anna al-Qur'ana makhluq, imenifikia kwamba Bishr al-Marisi anadai kwamba Qur'ani imeumbwa. Lillahi alayya in adfarani Allahu bihi illa qataltuhu qitlatan ma qataltuha ahadan qattu. Anasema imenifikia kwamba Bishr al-Marisi anadai kwamba Qur'ani imeumbwa. Lillahi alayya, ana Allah juu yangu, in adfarani Allahu bihi, Allah azza wa jalla akiniwezesha nikampata huyu, illa qataltuhu qitlatan, isipokuwa nitamuua kuua ambako ma qataltuha ahadan qattu, sijamuua yoyote kabisa kuua huko nitakapomuua. Lillahi alayya in adfarani Allahu bihi illa qataltuhu qitlatan ma qataltuha ahadan qattu, ana Allah juu yangu, Allah akiniwafikisha kumpata huyu, isipokuwa nitamuua sifa ya kumuua ambayo sijamuua yoyote kabisa kwa sampuli hiyo nitakayomuulia huyo Bishr al-Marisi. Waqala Harun ibn Ma'ruf man qala al-Qur'anu makhluqun fahuwa ya'budu sanama, anayesema Qur'ani imeumbwa Huyo anaabudu sanamu. Waqala Yahya ibn Ma'in rahimahullahu ta'ala, man qala alquranu makhluq fahuwa kafir. Waqala rajulun lihushaym inna fulanan yaqul alquranu makhluqun faqala idhhab ilayhi faqra alayhi awwal alhadid wa akhir alhashr. Fulani anasema Qur'ani imeumbwa. Faqala, akasema huyo Hushaim, mwambie. Faqala idhhab ilayhi, mfuate ukamwambie asome mwanzo wa suratul Hadid na mwisho wa suratul Hashr. Idhhab ilayhi faqra alayhi awwal alhadid wa akhir alhashr, nenda ukamwambie asome mwanzo wa suratul Hadid na mwisho wa suratul Hashri. Fa in za'ama annahuma makhluqatani fadrib unuqahu, akidai kwamba sura hizo mbili au aya hizo mbili, mwanzo wa suratul Hadid na mwisho wa suratul Hashri, akidai kwamba zimeumbwa hizo, fadrib unuqahu, mkate shingo yake umuue. Waqala Abu Hashim al-Ghassani mithlahu, Abu Hashim al-Ghassani naye akasema kama maneno hayo ya huyo Hushaim. Waqala Abu Ubaid, man qala al-Qur'anu makhluqun faqad iftara ala Allahi wa qala alayhi ma lam taqulhu al-yahud wan-nasara, anayesema Qur'ani imeumbwa amemzulia Allah huyo. Faqad iftara ala Allah, amemzulia Allah na amesema maneno ambayo Mayahudi na Manasara pia hawajayasema. Waqala alayhi, na amesema juu ya Allah, ma lam taqulhu alyahud wan nasara, maneno ambayo hawajayasema Mayahudi na Manasara. Man qala alquranu makhluqun faqad iftara ala Allah wa qala alayhi ma lam taqulhu alyahud wan nasara. Wa qala Ishaq ibn al-Bahlul ibn Hassan al-Anbari saduqun mata sanata 52 ba'da al-200. وقال إسحاق بن البهلول لأنس بن عياض أبي ضمرة أصلي خلف الجهمية قال لا. Alimuuliza, je, ni sali nyuma ya Jahmiya? Akamwambia hapana. Waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin, anayetaka dini nyingine sio kwa hii ya Uislamu, falan yuqbala minhu, haitakubaliwa dini hiyo kwake, wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na yeye huko akhira ni katika wenye kupata hasara. Kwa hiyo huyu sio Muislamu, msisali nyuma yake hawa Jahmiya. Wasuila Isa ibn Yunus ibn Ishaq as-Sabi'i, hadha thiqatun ma'mun, mata sanata 87 ba'da al-mi'a min al-hijra. Wasuila Isa ibn Yunus rahimahullahu amman yaqulu al-Qur'anu makhluq faqala kafir. Hao ni salaf, hao ni salaf. Aliulizwa huyu Isa ibn Yusuf rahimahullahu, Yunus, Isa ibn Yunus rahimahullahu ta'ala, kuhusu mtu anayesema Qur'ani imeumbwa, faqala kafir au kufur, ima alisema kafir au alisema huo ni ukafiri. Faqila lahu tukaffiruhum fi hadhihi alkalima, unakufurisha kwa kalima hili. Qala inna hadha min aisari au ahsani ma yudhhirun, hii ni katika sahali na vizuri wanavyodhihirisha. Kwa sio kalima dogo hili la kusema Qur'ani imeumbwa, sio kalima dogo. Alipoulizwa tukaffiruhum fi hadhihi alkalima, unawakufurisha kwa kalima hili, qala inna hadha min aisari au ahsani ma yudhhirun, ima kasema aisar au kasema min ahsani ma yudhhirun.
Wakana Yahya ibn Ma'in rahimahullahu ta'ala yu'idu salata al-jum'ah mudh adhhara Abdullah ibn Harun al-Ma'mun ma adhhara, yani al-qawla bi khalqi al-Quran. Alikuwa Yahya ibn Ma'in rahimahullahu ta'ala akirudisha salatu al-jum'a tangu Abdullah ibn Harun al-Ma'mun alipodhihirisha maneno hayo aliyodhihirisha na itikadi hiyo mbaya, yani alqaula bi khalqi alquran, kauli hii ya kwamba Qur'ani imeumbwa alipoidhihirisha, Yahya ibn Ma'in akawa anarudia salatu aljumaa, kama kwa huyu alikuwa ni imamu huyu akisalisha watu salatu aljumaa, Abdullah ibn Harun al-Ma'mun alipodhihirisha kauli hii yake kwamba Qur'ani imeumbwa, Yahya ibn Ma'in rahimahullah akairudisha na kuirudia tena salatul Jumua. Lakini hii ni tawadhu yake, kwa sababu mtu kama hujui itikadi yake hii mbaya akasalisha, ha? Mtu amesalisha na hujui itikadi yake, kumbe ana itikadi hii ya ukafiri, sala yako wewe ni sahihi sababu hukujua. Sala yako ni sahihi, lakini kwa tawadhu yake Yahya ibn Ma'in akairudia tena sala hiyo. وقال الحسين بن إبراهيم بن إشكاب وعاصم بن علي بن عاصم ابن عاصم وهارون الفروي وعبد الوهاب الوراق وسفيان بن وكيع القرآن كلام الله وليس بمخلوق. Qur'an ni maneno ya Allah hayakuumbwa. وسئل جعفر بن محمد رحمه الله عن القرآن فقال ليس بخالق ولا مخلوق ولكنه كلام الله. Aliulizwa kuhusu Qur'an faqala laysa bikhaliqin wala makhluqin walakinahu kalamullah. Qur'ani haijaumba wala haijaumbwa, lakini Qur'an ni maneno ya Allah. Warawa au waruya an abihi Ali ibn al-Husayn annahu qala fi al-Qur'an laysa bikhaliqin wala makhluqin lakinahu kalamullah. وقال الزهري سألت علي بن الحسين عن القرآن فقال كتاب الله وكلامه. Qur'an ni kitabu cha Allah na ni maneno yake. وعن إبراهيم بن سعد وسعيد بن عبد الرحمن الجمحي ووهب بن جرير وأبي النضر هاشم بن القاسم وسليمان بن حرب وسليمان بن حرب قالوا القرآن كلام الله ليس بمخلوق. Qur'an maneno ya Allah haikuumbwa. وقال سفيان بن عيينة لا نحسن غير هذا القرآن كلام الله. Sisi hatuwezi maneno mengine isipokuwa hii kwamba Qur'an ni maneno ya Allah. Faajirhu hatta yasma'a kalam Allah wa in ahadun min almushrikina istajaraka faajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Ikiwa kuna yoyote katika washirikina alikutaka amani kwamba umpe amani, faajirhu, mpe amani, hatta yasma'a kalam Allah, mpaka asikie maneno ya Allah Qur'ani. Waqala ta'ala yuriduna an yubaddilu kalam Allah, wanataka kubadilisha maneno ya Allah. Yapi? Qur'ani. وقال الإمام مالك بن أنس وجماعة من العلماء بالمدينة وذكروا القرآن فقالوا كلام الله وهو منه وليس من الله شيء مخلوق. Qur'ani walimtajia hawa jamaatu min ulama pamoja na Imam Malik ibn Anas kule Madina, wakataja Qur'an na kusema Qur'an ni maneno ya Allah, wa huwa minhu, Qur'an inatoka kwa Allah, Walaysa min Allahi shay'un makhluq, hakuna kwa Allah kitu kilichoumbwa kwake yeye, hakuna kitu kilichoumbwa kwa yeye. Huwezi ukasema uso wa Allah umeumbwa. Umeumbwa vipi sana? Ni dhati yake yeye Allah. Umeumbwa vipi? Ndiyo Qur'ani, maneno ya Allah. Waqala Hammad ibn Zaid rahimahullah, al-Qur'anu kalamullah anzalahu Jibrilu min indi rabbil alamin. Qur'an ni maneno ya Allah, ameyateremsha maneno hayo Jibril kutoka kwa Allah Mola wa viumbe vyote. Waqala Abu Bakr ibn Ayyash, man za'ama anna al-Qur'ana makhluqun faqad iftara ala Allah, anayedai kwamba Qur'ani imeumbwa amemzulia Allah huyu urongo. Waqala Waki', al-Qur'anu min Allah minhu kharaja wa ilayhi yaud. Qur'an ni maneno inatoka kwa Allah, kwake yeye ametoka maneno hayo na kwake yeye yatarudi. Al-Qur'anu min Allah minhu kharaja wa ilayhi yaud. Waqala Yahya ibn Sa'id, kayfa yasna'una biqul huwa Allahu ahad, kayfa yasna'una bihadhihi al-aya inni ana Allah yakunu makhluqan. Yahya ibn Sa'id anasema watafanya vipi wanafanya vipi kwa qul huwallahu ahad, aya hii ya Allah wao wanaifanya vipi? Watafanya vipi kwa qul huwallahu ahad? Kaifa yasnauna bihadhihi alaya, watafanya nini kwa aya hii? Inni ana Allah, mimi ni Allah. Sasa watafanya nini? Yakunu makhluqan, kwa anakuwa Allah ni makhluq, ameumbwa. Kaifa yasnauna bihadhihi alaya inni ana Allah yakunu makhluqan, inakuwa Allah ameumbwa. وقال وهب بن جرير ومحمد بن يزيد الواسطي وابن أبي إدريس وأبو بكر بن أبي شيبة وأخو عثمان بن أبي شيبة وأبو عمرو الشيباني ويحيى بن أيوب وأبو الوليد وحجاج الأنماطي ويحيى بن معين وأبو خيثمة وإسحاق بن إسرائيل وأبو معمر. القرآن كلام الله ليس بمخلوق. Qur'an ni maneno ya Allah, hayakuumbwa. Tusimame hapa naona. Sio? نكتفي بهذا القدر والله أعلم. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.